Kipekee naomba kutambua uwepo wa mwenzangu, mfanyakazi mwenzangu kutoka Benki ya Dunia, Bwana Eric Dexton, ambaye ni kiongozi na msimamizi wa programu ambazo zinasimamiwa chini ya Ofisi ya Rais TAMISEMI. Eric, naomba usimame hapo ulipo uweze kuwapungia wananchi. Mheshimiwa Rais, ninayo furaha kubwa kuwa hapa leo katika sherehe za kuweka jiwe la msingi katika kituo cha mabasi pamoja na soko kuu la Dodoma inayotekelezwa kupitia programu ya benki ambayo inaitwa Tanzania Strategic Cities, yani TSCP. Utafiti mdogo uliofanywa na UN mwaka 2016 unaonyesha ongezeko la watu mijini Tanzania kutoka asilimia 18.8 mwaka 1990 mpaka asilimia 33 mwaka 2016, ikiwa ni ongezeko la asilimia 5.2 kila mwaka kwa miaka 10 iliyopita. Utafiti wa Benki ya Dunia wa hivi karibuni, yaani Open Door to the World Bank mwaka 2017 unaonyesha nusu ya Watanzania watakuwa wanaishi maeneo ya mijini ifikapo mwaka 2020. Ongezeko hili litakuja na changamoto mbalimbali zinazotokana na ukuaji wa jiji. Kukabiliana na changamoto hizi, miji itahitaji kutengenezewa ajira mpya zipatazo takriban milioni 20 ifikapo mwaka 2050. Benki ya Dunia kwa kushirikiana na Ofisi ya Rais TAMISEMI inatekeleza programu tatu kubwa katika kuboresha miundombinu na utoaji wa huduma katika halmashauri 29 nchini Tanzania. Gharama za jumla ya uboreshaji huo ni dola za Kimarekani milioni 898 kwa mchanganuo mfupi ufuatao. Kuna programu ya ULGSP yenye inayotekelezwa katika miji 18 ambayo ni Bukoba, Musoma, Bariadi, Geita, Shinyanga, Mpanda, Tabora, Singida, Babati, Moshi, Sumbawanga, Njombe, Iringa, Morogoro, Kibaha, mji wa Korogwe, Songea na Lindi. Programu hii inatekelezwa kwa jumla ya dola za Kimarekani milioni 255. Na programu hii kazi ambazo zilikuwa zimepangwa kufanyika zinaenda vizuri na zenyewe zinategemea kukamilika hivi karibuni. Programu nyingine ni ya DMDP inayotekelezwa katika manispaa tatu zilizoko katika jiji la Dar es Salaam kwa maana ya Temeke, Ilala na Kinondoni kwa gharama ya dola za Kimarekani milioni 300. Programu ya TSSP yenye miji 8 ikiwemo Dodoma ambayo ndio hapa tulipo leo inatekelezwa katika miji ya Mwanza, Arusha, Tanga, Mbeya na Dodoma pamoja na manispaa za Ilemela, manispaa ya Kigoma Ujiji pamoja na manispaa ya Mtwara Mikindani. Na jumla ya gharama ya project ya huu mradi wa TSSP ni dola za Kimarekani milioni 443. Mheshimiwa Rais, baadhi ya faida kubwa zinazotokana na utekelezaji wa miradi mbalimbali katika hizo programu tatu nilizotaja ni pamoja na ongezeko la ajira kwa shughuli za kiuchumi, kuwapatia wakulima masoko ya kuuza bidhaa zao, kuboresha usalama katika miji yetu kutokana na uwepo wa taa za barabarani, ambapo kwa mfano sasa hivi ukitembelea kwenye miji yetu utakuta kina mama wanaweza kufanya biashara zao mpaka jioni kabisa au usiku, kwa sababu ya kuboresha kwa kuweka hizo taa. Pia sehemu zingine tumekuta hadi wanafunzi wanatumia hizo taa kwa ajili ya kujisomea nyakati za usiku, kwa sababu taa nyingi ni za sola, kwa hiyo zinawafaa sana hasa maeneo ya vijijini. Faida nyingine ni imeboresha usafi, imeboresha hali ya usafiri, imejenga uwezo na kukabiliana na majanga katika miji yetu, imeongeza mapato ya halmashauri na usalama wa wananchi pia. Usimamizi wa taka ngumu mjini umeongezeka kwenye upande wa ukusanyaji, usafirishaji pamoja na uhifadhi wa hizo taka. Pia imejenga uwezo wa utendaji wa halmashauri na ushirikishwaji wa wananchi katika ngazi zote. Kwa hiyo naweza nikasema tokeo la jumla la programu hizi ni kuinua hadhi ya miji yetu. Programu ya TSSP ilianza kutekelezwa rasmi mwaka 2010 mwezi Septemba na itafikia kikomo mwezi Mei mwaka 2020. Kazi kubwa ambazo zimefanywa ni pamoja na ujenzi wa barabara kilomita zipatazo 240, uwekaji wa taa za barabarani, ujenzi wa madampo ya kisasa 7 ambapo matano yamekamilika na mawili yako katika hatua za ujenzi, yanaendelea kukamilika katika miji ya Tanga pamoja na Mwanza. Ujenzi wa eneo la kuegesha malori, ujenzi wa vivuko vya waenda kwa miguu kila mahali, ununuzi wa magari na mitambo ya kukusanyia taka ngumu pamoja na kuimarisha mifumo ya ukusanyaji mapato katika majiji yote ambayo yanatekeleza miradi hii.
Kwa kifupi, takriban watu 1,800,000 wanafaidika moja kwa moja na programu hii. Mheshimiwa Rais, kupitia programu hii ya TSSP pia pembuzi yakinifu kadhaa zimefanyika na nyingine zinaendelea kufanyika katika miji yote 8 inayotekeleza programu hii. Baadhi ya mikakati hiyo ni pamoja na mkakati wa kuboresha hali ya uchumi, yani Local Economic Development Strategy ambayo inaendelea na tunategemea consultant anayefanya huu upembuzi atakamilisha kazi hii ifikapo mwezi Aprili mwaka ujao. Mpango mwingine ni mpango kabambe wa uendelezaji wa jiji la Mbeya, yani utengenezaji wa Mbeya Master Plan. Mpango mwingine au mkakati mwingine ni usimamizi wa taka ngumu katika miji kwa maana ya solid waste strategy, na study inaendelea, inategemea pia kukamilika ifikapo mwezi Machi mwishoni. Mkakati mwingine ni usimamizi wa maji ya mvua na maji machafu, yani drainage and sanitation development plan katika hii miji 8 niliyotaja. Study zote hizi zinaendelea na tunategemea Mheshimiwa Rais kufikia mwezi Aprili mwakani zitakuwa zimekamilika na zitasaidia sana kuweza kupembua project za siku zijazo. Benki ya Dunia imeridhishwa sana kuona kazi zinaenda vizuri katika mkataba huu wa ujenzi wa soko hili ambalo umelitembelea leo pamoja na kituo cha mabasi yanayotekelezwa kupitia TSSP, na kwamba kazi zote zinategemea kukamilika na kuanza matumizi ifikapo mwezi Februari mwakani. Kukamilika kwa mradi huu katika muda uliopangwa ni muhimu ili uweze kuanza kutumika mapema kama ilivyotazamiwa. Mheshimiwa Rais, pamoja na kuwa programu ya TSSP na UDST zinafikia kikomo mwezi Juni, Benki ya Dunia kwa kushirikiana na Ofisi ya Rais TAMISEMI inaandaa programu nyingine inayoitwa Tanzania Cities Transforming Infrastructure and Competitive Project, yani TACTIC au kwa Kiswahili mbinu, ambayo itaendeleza miji yetu. Kikao cha pamoja kwa ajili ya TACTIC kimepangwa kufanyika hivi karibuni kwa ajili ya kuamua na kukamilisha miradi ambayo itatekelezwa kupitia programu hii. Mheshimiwa Rais, kupitia programu ya DMDP, Benki ya Dunia kwa kushirikiana na Ofisi ya Rais TAMISEMI, DIFD ya Uingereza, Halmashauri za Dar es Salaam na wadau mbalimbali wameandaa mpango wa uboreshaji wa bonde la Msimbazi ambapo changamoto ya mafuriko na usafi katika bonde hizo zitapatiwa ufumbuzi. Baadhi ya kazi zinazotazamiwa kufanyika ni pamoja na ujenzi wa daraja la Ngwani, uchimbaji na upanuzi wa mto Msimbazi kuanzia daraja Salenda pale mpaka barabara ya Kawawa maeneo ya Kigogo Sambusa. Mheshimiwa Rais, napenda kukupongeza sana kwa kutenga muda wako kuja kuweka jiwe la msingi katika mradi wetu. Pia napenda kuipongeza serikali yako kwa juhudi kubwa za kutekeleza mradi huu wa TSSP. Benki ya Dunia itaendelea kukupatia ushirikiano mkubwa katika maendeleo ya nchi yetu. Mwisho nawashukuru watendaji wote ofisi ya Rais TAMISEMI, TARURA, washauri elekezi, wataalamu wote wanaohusika na mradi katika ofisi za jiji la Dodoma, mkandarasi Mohamed Builders, mafundi na vibarua wote walioshiriki katika utekelezaji wa mradi huu. Asante sana kwa kunisikiliza.